E bwana, movie yetu inaanza na huyu mchizi anaitwa Perry. Hapa ni kwenye apartment zake. So alikuwa amesafiri, amerudi, yuko hapa anagonga geti. Muda si mrefu wakaja hawa warembo wawili. Mmoja haoni, anaitwa Dolinda, mwenzake anaitwa Kachi. Dolinda ni dadake Kachi, wamepanga hapa. Sasa huyu jamaa kipindi kwa safarini alipewa taarifa na mlinzi wake kuwa hawa wameshaondoka baada ya kodi yao kuisha. Sasa anashangaa kumbe bado wako hapa. Akauliza vipi? Kachi akasema tayari mimi nimeshakuwekea pesa kwenye akaunti yako ya benki. Jamaa akashangaa kweli kweli, utaniwekaje pesa kwenye akaunti yangu ya benki bila kuongea na mimi, wakati mlinzi aliniambia kuwa nyewe tayari imeshaondoka? Mlinzi kwanza yuko wapi? Kachi akasema mlinzi kashaondoka, hayuko hapo. Jamaa akashangaa kweli kweli, mlinzi kaondoka bila hata kunipa taarifa, na muda wote jamaa anaongea naye anasema yupo nyumbani. Sasa jamaa alikuwa amempangisha Kachi peke yake hapa kwenye hizo apartment zake. Sasa anashangaa, anamuuliza huyo naye nani? Kachi anasema huyu ni dadangu, nitakuwa naishi naye hapa nyumbani. Jamaa mkorofi kweli kweli. Akasema hii ni kodi yako ya mwisho ase. Ukimaliza kodi sitaki tena uongeze kodi nyingine. Sitaki mtu yoyote asivi kwenye apartment zangu. Basi akawa ameingia ndani. Sasa Perry ana mwanamke wake, ni demu wake, sio mchumba wala sio mke. Sasa huyu mwanamke hataki kabisa watu hapa kwenye hii compound, yani anataka awe yeye tu na Perry, unajua zile kujinafasi na nini, lakini pia wivu. Naona kama akiwa na watu wengine hapa wanaweza kamuiba Perry wake. Nendo shinikizo kwa Perry kuwakataa wapangaji hapa nyumbani ili tu wabaki wawili. Sasa Perry anamwambia hawa wamelipia miezi 9 tu, baada ya kuisha kodi yao wataondoka na tutakuwa huru hapa nyumbani kama unavyotaka. Anampenda kweli kweli demu wake. Siku moja mpenzi wake Perry yuko hapa anaosha vyombo, ghafla akamwona Kachi anateka maji. Akamuita, akamwambia vipi, mimi ni mpenzi wake Perry, we ni nani? Kachi akajitambulisha pale. Sasa akamuuliza mbona unateka maji hapo, kwani kwenu bomba la maji halipo? Kachi akasema kwetu limeharibika. Akasema hakuna shida, tamwambia mpenzi wangu awatengenezee. Kweli bwana, baadaye akamwambia kwamba bomba la wapangaji wako limeharibika, fanya utaratibu watengenezee. Alafu wapangaji wako wanavyovaa, hujawahi kweli kuwatamani? Jamaa akasema hapana, mimi nakupenda tu wewe, naomba uniamini kwenye hilo. Mrembo ana wivu kweli kweli, ndio maana hataki wapangaji humu ndani, anataka abakie na mpenzi wake tu. Siku moja Kachi alikuwa ametoka out, amerudi mida usiku sana, mida kama ya saa 9 hivi. Geti akakuta limefungwa, alafu funguo alisahau ndani. Dada yake ndo hivyo haoni. Sasa akaanza kugonga hapa geti kwa fujo kweli kweli kwamba afunguliwe. Sasa getini hakuna mlinzi, alishaacha kazi na kuondoka. Perry akiwa amelala hapa na demu wake, anasikia geti linagongwa kweli kweli, wanashtuka kuchungulia ni Kachi. Mrembo akasema Perry wewe lala tu, acha mimi nikamalizane naye. Kweli bwana akatoka akamkuta Kachi huko hapa, akamwambia huu pumbavu usije ukarudia tena. Mrembo anafoka kama hapa ni nyumba yake aise. Sio mke sio mchumba, ni demu tu wa Perry. Sasa Kachi akasema naomba unisamehe sana, nifungulie na haitajirudia tena. Kweli bwana akafungua geti, akamwambia cha mwisho, zingatia sana mavazi yako. Mavazi yako kuwa unavaa kama malaya malaya, mimi sihitaji uvae humu ndani. Da, mrembo wa moto kweli kweli. Basi bwana akawa ameondoka pale. Siku moja Kachi alikuwa amefanya hapo usafi, amefua nguo zake na za dadake pale. Sasa ameanika mbele ya nyumba ya Perry. Perry amekuja hapa amemind kweli kweli kwamba kwa nini waanike nguo mbele ya nyumba yake. Kachi akasema kule kwao hakuna kamba, kwa hiyo alikoswa jinsi. Jamaa akafoka kweli kweli, akasema kufumba na kufumbua, naomba hizi takataka mzitoe hapa. Kachi naye akaona we, mbona utanipanda kichwani? Akamwambia unajikuta nani kwanza wewe? Hivi hapa tunaishi bure, umetupa msaada au tunalipa kodi? Wewe nani wewe? Unajikuta nani? Wewe ndo wa kwanza kumiliki nyumba? Kachi akajisimamia kweli kweli. Dolinda akawa anaingilia pale, lakini Kachi hataki. Anasema hapana, atatuzoea huyu. Kwani tunaishi hapa kwake kwa msaada au tunamlipa kodi? Jamaa bwana akawa ameondoka pale. Mrembo amekuwa moto kweli kweli, mwenyewe haamini. Kesho yake Kachi alikuwa anatoka kazini hapa, Perry akamuita akamwambia kamata hii. Kufungua anakuta ni pesa. Jamaa anasema hiyo ni kodi yako yote ambayo uliniwekea kwenye akaunti yangu ya benki. Nakupa wiki 3, huo umeshaondoka hapa kwenye apartment yangu, sikutaki tena. Sasa mrembo akasema wiki 3 ni ndogo mno, siwezi kuondoka hapa ndani ya wiki 3, ongeza muda, nitaondoka pale nitakapopata apartment nyingine. Jamaa akasema usinipande kichwani wewe, hii ni nyumba yangu na mimi ndo mwenye maamuzi. Jamaa kaondoka pale. Kachi akatupa pesa mlangoni naye akasepa.
Kachi akamweleza dadake Dorinda kila kitu alichoambiwa na Perry. Sasa Dorinda akamwambia Kachi kuwa kwa nini usiache hizo hasira na ukamwomba msamaha jamaa kama kuna sehemu labda tulimkwaza, atusamee, kwa sababu si unajua tena kutafuta apartment hapa mjini ni kazi kweli kweli, hata hii kuipata uliona tulivyohangaika. Lakini Kachi akasema hawezi kufanya upumbavu. Sasa baadaye Dorinda bwana akamfata Perry mwenyewe akamweleza kuwa anaomba awasamee pale ambapo labda walimkwaza jamaa na nini, lakini jamaa akasema yeye ameshafanya maamuzi, wiki 3 wanapaswa kuondoka pale nyumbani. Ule mvutano ulikuwa ni mkubwa kweli kweli kati ya Perry na Kachi. Sasa wakafikishana mpaka mahakamani, lakini Kachi bwana akamshinda jamaa kesi, wakapewa miezi 6 wakae hapa huku akiwa anatafuta apartment nyingine mpaka pale watakapopata ndo atakapoondoka hapa nyumbani kwake. Kachi huko hapa anafurahi kweli kweli kumshinda kesi jamaa, lakini Dorinda anasema haikupaswa kufika huko, yalikuwa ni mambo ya kuongea tu na kuisha. Kachi kwani sasa anajali, anasema ndo hivyo. Sasa siku moja Perry yuko hapa anaongea na simu, anaongea na mpenzi wake. Leo amepanga kwenda kumfanyia bonge moja la surprise mpenzi wake, kumvisha pete ya uchumba. Sasa akiwa njiani, ghafla mchizi akapata bonge moja la ajali. Mrembo yuko hapa amemsubiri kwa muda mrefu kweli kweli, anaona mchizi afiki, anapiga simu yake, anapokea mtu anamwambia Perry yuko hospitali kapata bonge la ajali. Mrembo anakimbia anafika, anakuta kweli Perry yuko kwenye mashine aisee, kaumia vibaya mno. Baada ya wiki kadhaa Perry akaruhusiwa kurudi nyumbani. Sasa Kachi yuko hapa na dadake Dorinda wanashangaa, wanaona gari inafika hapa alafu inatolewa wheelchair. Wakauliza kuna nini? Lakini demu wa Perry akawa mkali kweli kweli, hakutaka kuongea chochote, akawafukuza pale. Basi wakamshusha jamaa kwenye gari, wakamuingiza ndani. Hawezi kutembea, hawezi kufanya nini. Sasa Dorinda aliambiwa na mdogo wake Kachi kuwa Perry inaonekana akapata ajali, hawezi kutembea, hawezi kufanya nini. Sasa Dorinda akawa ameshikwa na roho ya huruma, akawa amekuja hapa kumpa pole. Si unajua Kachi yeye ana ugomvi naye. Sasa amegonga hapa mlango, akatoka demu wake Perry. Dorinda akasema nimepata taarifa kuwa Perry amepata ajali, anaendeleaje? Dorinda alijuta kuja pale, mrembo mkorofi kweli kweli. Wahusu nini? Wewe kama nani yake unaulizia hali yake. Akafunga mlango kwa nguvu kweli kweli. Dorinda bwana akawa ameondoka pale. Baada kama ya wiki moja tu, yule mrembo bwana akaanza kuchoka kumhudumia Perry. Anadai kuwa yeye hawezi kuishi na mtu ambaye hawezi kufanya chochote. Kwa hivyo hata jamaa alipokuwa akitaka msaada wake, mrembo akawa mkali kweli kweli. Yaani anakuwa mkali vibaya mno. Mwisho wa siku mrembo akakacha akaondoka kabisa pale nyumbani na kumwacha mchizi peke yake. Yaani akavunja kabisa yale mahusiano kwa sababu ya ukilema wa mwamba. Perry akiwa hapa hana hili wala lile, anapiga simu ya mrembo lakini mrembo hapokei, kumbe dem kashakacha kitambo. Perry bwana akiwa anahangaika hapa kitandani, sangapi asanguke chini. Jamaa alipiga ukunga kweli kweli. Sasa Dorinda alikuwa nje, akawa amesikia mtu analia pale ndani, akawa ameingia humo ndani, akaingia mpaka chumbani kwa Perry. Perry akiwa pale chini sana muona Dorinda. Akamuuliza, unatafuta nini hapa? Nani amekuita hapa? Sasa Dorinda akasema, nimesikia unalia, nikaamua nije nikupe msaada. Jamaa akasema, mimi na wewe nani anatakiwa ampe msaada mwenzake? Kwa sababu jamaa anaona mrembo haoni, sasa anawezaje kumpa msaada? Akawa amemtimua mle, akamwambia toka kabisa, sihitaji nikuone hapa. Dorinda akaondoka pale akiwa ameumia kweli kweli, kwamba kiroho safi alikuwa ameenda kumpa msaada jamaa, lakini jamaa hajaona kuwa mrembo anaweza akampa msaada, ameona si chochote si lolote. Ile kitu ilimuuma kweli kweli Dorinda ise, kwamba ulemavu wake na maana hawezi kumpa mtu hata msaada. Baadaye akaja hapa daktari wake Perry, jamaa analia kweli kweli, anapiga simu kwa mpenzi wake, mpenzi wake apokee aisee. Sasa daktari anamwambia huyo kashaondoka hivyo, huyo hakupendi huyo, kwa sababu mwanamke ambaye anakupenda hawezi akakuacha katika hali kama hii. Kwani jamaa sasa anaelewa, analia kweli kweli, anaomba apelekwe kwa huyo mwanamke ili wakaongee naye. Baada ya kupita kama siku mbili, siku moja Perry yuko hapa akamwona Dorinda, akamuita, akamwambia Dorinda, tafadhali naomba unisamee na kuhitaji Dorinda, nahitaji msaada wako. Jamaa bwana kashachemka kwa sababu yuko peke yake humo ndani. Daktari anamtafutia caregiver lakini bado hajapatikana. Kwa hivyo kila kitu anatakiwa ajifanyie mwenyewe, sababu daktari anakuwa anakuja lakini anaondoka kwenda kwenye majukumu yake. Sasa jamaa anaona hakuna wa kumsaidia tofauti na Dorinda, kwa sababu Kachi ndo hivyo, mchizi hapatani naye.
Lakini Dorinda akamwambia, wewe uliniambia mimi siwezi kukusaidia chochote kwa sababu sioni, ni kipofu mimi, nitakusaidia nini wewe? Lakini jamaa akambembeleza pale sana, Dorinda akakataa, akauma msimamo kuwa hataki, kwa sababu mara ya kwanza alienda kumpa msaada lakini akamuona takataka, akamfokea na kumfukuza ndani kwake. Dorinda akaondoka pale kama masiara, jamaa kuamini aisee. Lakini Dorinda ana asili ya upole, yani ni mtu fulani ambaye si mtu wa kushikilia jambo. Kwa jamaa baada ya kupita kama siku mbili akamsamehe na akawa ameenda bwana kumsaidia mambo mbalimbali pale kwake. Kwa hivyo jamaa yeye ndo akawa muongoza njia, alafu Dorinda anasukuma kile ki wheelchair. Kwa hiyo anakuwa anaenda huku anaenda huku, anasaidiana vitu mbalimbali na nini. Safi. Jamaa kuamini aisee kwamba Dorinda anaweza kuwa msaada wake mkubwa kweli kweli humo ndani. Akamshukuru kweli, akaomba namba yake kuwa anapopata shida basi anakuwa anampigia. Dorinda akampa. Daktari bwana pia alipokuja, jamaa akamueleza kuwa amepata mtu wa kumsaidia wakati bado anatafuta caregiver. Dorinda hili swali kabaki kwa siri kati yake na Perry. Kachi hatakiwi kujua kabisa kwa sababu wana ugomvi na Perry. Kwa hata atakaposikia eti kuwa anapokuwa anaenda kazini dadake anatoka anaenda kwa Perry, yani hawataelewana kabisa. Kwa hivyo ikabaki kuwa siri. Kachi anapoenda kazini, Dorinda anaenda kwa Perry kumsaidia majukumu bure kabisa bila kulipwa hata senti 5. Perry alitaka kuwa anamlipa Dorinda, lakini Dorinda alikataa kabisa. Akasema yeye anamsaidia tu bure kabisa. Basi bwana, zikapita siku nyingi sana, wiki, miezi, Dorinda anakuwa anaenda kwa Perry kumsaidia majukumu. Wameshazoeana sana, yani wameshakuwa marafiki, mazoea yameshakuwa makubwa kati yao. Perry aamini kabisa kuwa Dorinda ndo ambaye amegeuka kuwa msaada kwake aisee. Mpenzi wake ambaye alikuwa anampenda kweli kweli, ambaye alipata ajali anaenda kumvisha pete kashatimka. Lakini yule ambaye hakutegemea ni mlemavu, ni kipofu, lakini huyo ndo akageuka kuwa msaada kwake. Anakuwa amini kabisa aisee. Akatokea kuvutiwa sana na huyu mrembo Dorinda, akatokea kumpenda vibaya mno. Sasa wakati Perry anasumbuka na hisia zake kuwa ametokea kumpenda Dorinda, Dorinda naye bwana, kumbe naye roho yake tayari imeshatokea kumpenda Perry, japo ndo hivyo hajawahi kumuona kwa sababu haoni. Sasa siku moja bwana, Dorinda akamuuliza dadake Kachi kuwa hivi Perry ni mtu wa aina gani? Kachi alishangaa, akamuuliza Perry anakuhusu nini wewe? Yaani unataka kujua ili iweje? Dorinda akasema hapana, nimeuliza kwa nia njema tu, kwa sababu jamaa anaonekana ni very harsh. Kwa hivyo ndo maana nikatamani kujua kwa hivi ukoje ukoje. Lakini Kachi akahisi kabisa kuwa hapa kuna kitu kinaendelea. Sasa siku moja Perry bwana akamnunulia hapa kijimkufu Dorinda, akamuita hapa akamvalisha. Leo jamaa bwana ikabidi tu avunje kimya kwa mtoto wa kike, akamweleza jinsi ambavyo anajisikia moyoni mwake kuwa ametokea kumpenda sana Dorinda na anahitaji kuwa mwanamke wake. Dorinda bwana na yeye kwa vile tayari na yeye hisia zake zilikuwa zimeshatokea kumpenda kinyama Perry kwa muda mrefu, hata hakusita. Wakaingia rasmi kwenye mahusiano ya kimapenzi aisee. Mchiza akamchapa pale bonge moja la deep kiss. Mtoto wa kike ndo anasema kwa mara yake ya kwanza tangu amezaliwa leo ndo amekisi aisee. Sasa wakati wanatoka kumbe leo bwana wamechelewa saa ngapi wasikutwe na Kachi hapa. Kachi anatoka kazini anamkuta Dorinda anatoka ndani kwa Perry. Akasema na kuhitaji ndani Dorinda, hata kuongea sana. Basi bwana Kachi akafoka kweli kweli kwa Dorinda, lakini Dorinda akabidi awe muwazi kwa sababu tayari wameshawekana wazi na Perry kuwa wanapendana. Akamwambia mimi bwana nimekuwa siku zote nimeenda na nilikuwa naenda kumsaidia vitu mbalimbali Perry tangu amepata ajali, na kupitia huo ukaribu wetu tumetokea kupendana wote na mpenda kweli kweli Perry. Kachi akasema hapana, yule anakutumia tu kwa sababu ana matatizo, akishapona yule atakuacha. Lakini Dorinda akasema hapana, anamhakikishia dada yake kuwa Perry anampenda na Dorinda anampenda sana Perry. Basi Kachi bwana hakutaka kukataa sana, wakaenda huko kwa Perry. Jamaa akaweka wazi kuwa kweli amempenda sana Dorinda na anahitaji kuwa naye, na jamaa akamwambia Dorinda kuwa ametafuta tayari daktari ambaye atamsaidia kumtibu, kumfanyia operation hiyo ya macho, kwa sababu Dorinda akifanyia operation anapona. Sasa walikuwa hawana pesa tu, kwa sababu mtu ambaye anamtegemea ni Kachi. Kachi naye kazi yake sio unajua tena. Kwa hivyo jamaa akajitolea kuwa atamfanyia operation na anahitaji kumuoa kabisa baada ya kuwa mambo yote yameenda sawa. Basi bwana kweli kapelekwa hospitali akafanyiwa hiyo operation. Kweli operation ikaenda vizuri, mtoto wa kike akaona isee.
Walifurahi kweli kweli wote kwa pamoja, Dolinda, Perry pamoja na Kachi. Basi bwana, wakuwa wametoka hospitali wakarudi nyumbani. Sasa wakiwa hapa saa ngapi yule mpenzi wake Perry asiibuke hapa? Amekuja bwana, anadai kwamba aomba asamehewe na warudiane na Perry. Perry mbona alimtimua mle ndani vibaya mno, kamwambia kuwa kwa sasa yupo in love na Dolinda, mwanamke ambaye alijitoa kwa maisha yake yote kumsaidia Perry pale ambapo alikuwa na shida. Basi bwana, na huo ndio unakuwa mwisho wa ngoma yetu ambayo inaitwa Where Love Dares.